Rayvanny ni msanii ambaye mara kadhaa amekuwa akisemwa sana kwamba akiona ngoma inafanya vizuri anataka kufanya remix. Na mara kadhaa amekuwa akiongea na wasanii, watu wanasema "Ah, ah, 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 hatutaki remix." Niliona kuna kile kipindi ambacho Mbosso alitoa Room Number 3 ambapo wimbo wake wa Power ulionekana unaenda sana. Nikaona Rayvanny amefanya acapella kwenye Insta story yake, watu wakasema Mbosso kuwa makini, anataka remix huyo, huyu mzee wa remix. Lakini yote ya yote wana make fun of it, na sidhani kama Raymond ana mind wakisema hivyo. Rayvanny sidhani kama ana mind wakisema hivyo, kwa sababu mara ya kwanza inaweza ikakukera, mara ya pili, ya tatu unaona kazi yao kusema, wache waseme bana, mi sina cha kuwafanya. So this time around Rayvanny hataki remix na mtu yeyote, wala hataki mtu yeyote amng'ombe remix. Yeye anachokitaka ni kutoa nafasi kwa wasanii wapya underground, mmoja mkali anamtaka akae naye kwenye beat moja. Na hii niseme tu ina tafsiri kubwa sana, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa wakiambiwa kwamba hawana msaada kwa wasanii wapya. Pengine wao ndo sababu ya sisi kukosa vichwa vipya kwenye tasnia ya muziki kwa Tanzania. Sasa Rayvanny anataka kwa upande wake ajitahidi kuongeza vichwa vipya. So anasema kwenye hili biti alilonalo sasa hivi hamtaki msanii anayejulikana yeyote, anataka madogo wapya, ma underground. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Simba wa Bahari niko nao hapa, wanaitwa Silent Ocean. Wewe mfanya biashara, nafasi yako ni kubwa ya kuagiza kitu chochote ambacho unafanya kwa wale wafanya biashara. Unaagiza kama unauza vifaa vya magari, unauza nguo, unauza viatu, vyombo, vipodozi, basi vyovyote biashara yako, basi make sure unaagiza na Silent Ocean, kwa sababu ukiagiza nao haujapoteza. Na wanatoa bidhaa au mizigo kutoka sehemu 5 duniani. Wanatoa Dubai, China, Uturuki, Marekani pamoja na India. Agiza nao sasa hivi. Ukiagiza nao, as I told you before, haujapoteza. Wao ndo simba wa bahari. Lakini pia tuko na Jizo Sound. Unapenda muziki mzuri, unapenda sound nzuri, unataka kusikia muziki mzuri lakini sound ndo inakuangusha, basi Jizo Sound, they got you covered, kwa sababu wana speaker tofauti tofauti ambazo zitakusaidia wewe upate sound nzuri kabisa, na hizi ni za kutoka hapa nyumbani Afrika. Miliki ni Francis Majizo. So our very own brother amekuja na kitu ambacho kinatufanya tuwe proud siku zote. Niko nao hapa Jizo Sound kuhakikisha unapata kile ambacho unakihitaji. Sasa Rayvanny yeye ametangaza kuwa anatafuta msanii chipukizi kama nilivyokuambia, mwenye kipaji ili washirikiane kwenye ilo beat ambalo analo sasa hivi. Ngoma ambayo itatoka anataka ashirikiane na huyo msanii. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno ambayo yanasomeka hivi: kuna beat moja kali sana hapa, nimewaza nikaona siwezi imba na msanii yoyote anayejulikana humu, nataka madogo wapya au underground mmoja mkali ni uwe naye. Akaweka moto afu anasema niambie msanii gani chipukizi mkali ni uwe naye. Nimeona watu wanawatagi wasanii ambao wanawapenda kadha wa kadha huko. Watu wengi sana wanatagi wasanii huko. Sasa inaweza ikamdondokea msanii yoyote hii bahati. Omba imdondokee mtu ambaye anatakiwa kuingia kwenye game ya Bongo Fleva kwa sasa hivi, kwa sababu najua hii itakuwa imemsaidia sana. Anyways, wewe pia una nafasi nzuri tu ya kuacha comment yako hapo. Ni msanii gani ambaye unahisi ana deserve kupata nafasi hii? Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.